Meneja wa Benki ya Damu Salama kanda ya Nyanda za Juu Kusini zenye makao yake hospitali ya wazazi Meta jijini Mbeya, Dr. Lelo Baliyima amesema kituo kinakabiliwa na upungufu mkubwa wa damu baada ya watu kutojitokeza kuchangia damu. Akiongea na MbeyaYetuOnlineTV, Dr. Lelo amesema makusanyo ya damu yamepungua kutoka lengo la kukusanya chupa 500 hadi chupa 150 katika kipindi cha wiki moja.
Naitwa Dr. Lelo Baliyima, ni meneja mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambao kituo chetu makao yake makuu yako Meta Hospitali kwenye jengo la damu salama. Na shughuli kuu ya mpango wa taifa wa damu salama ni kuhakikisha wagonjwa wote wenye kuhitaji tiba ya damu wanapata damu ambayo iko salama na wanaipata kwa wakati. Sasa ili kukamilisha hilo, sisi kama mpango wa taifa wa damu salama tunachokifanya ni kuwaomba wananchi wachangie damu kwa hiari. Ile damu baada ya kuchangia basi tunaipima, na ile ambayo iko salama tunaigawa kwa hospitali kwa ajili ya kuweza kusaidia wagonjwa wenye kuhitaji tiba ya damu. Sasa kama mpango wa damu salama tunafanya kazi na wadau mbalimbali, tunafanya kazi na halmashauri zote nchini, ambapo halmashauri zinafanya shughuli ya kukusanya damu na kuleta sampuli kwa ajili ya vipimo, lakini tunafanya kazi na wadau wengine katika kuhamasisha uchangiaji damu wa hiari, ambapo tumekuwa tukishirikiana kwenye kuifikia jamii, kuipa elimu juu ya uchangiaji damu, lakini pamoja na hayo tumekuwa tukifanya shughuli za kukusanya damu kwa ajili ya wagonjwa. Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa kushirikiana na wadau wengine tumekuwa tukifanya kampeni za uchangiaji damu kila robo ya mwaka. Kwa hiyo tunafanya kampeni hizi ili kuhamasisha jamii kuchangia damu kama dhumuni kuu, lakini pia kukusanya damu kwa ajili ya wagonjwa. Sasa katika kampeni hizo zinafanyikaga kila baada ya miezi mitatu. Kuna kampeni kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, kuna kampeni kipindi cha mwezi wa sita mpaka wa tisa, kuna kampeni kipindi cha mwezi wa nne mpaka wa sita, kuna kampeni kipindi cha mwezi wa sita mpaka wa tisa, lakini kuna kampeni kipindi cha mwezi wa tisa mpaka wa 12. Kwa hiyo kila robo mwaka tunakuwa na kampeni moja ya uchangiaji damu, wiki moja ambapo tunafanya kampeni ya uchangiaji damu. Sasa kwa mwezi huu wa 12 tumeonelea ni vema tukafanya kampeni hii kipindi cha kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ili kuwaomba watu watusaidie kuchangia damu kwa kipindi hiki ambapo shule nyingi za sekondari zimefungwa, lakini pia ni kipindi ambacho watu wanakuwa wanasafiri, kwa hiyo kunakuwa na upungufu wa wachangiaji damu wa hiari. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinakuwa kigumu kidogo. Hivyo basi tukaonelea tukifanya kampeni katika kipindi hiki itatusaidia kuweza kupata damu za kutosha kwenye kipindi cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Kwa kweli mwitikio kwa kampeni hii sio mkubwa sana kwa Nyanda za Juu Kusini, kwa sababu tunapozungumza mpaka sasa hivi tuna mipango ni kupata angalau chupa 500 kwa kipindi cha wiki moja. Kwa hiyo mpaka tunapozungumza sasa hivi tumepata around chupa 120, na zikiwa zimebakia siku 2-3 kumaliza kipindi cha kampeni. Kwa hiyo unaona mwitikio kwa kweli kwa msimu huu imekuwa ni mdogo sana ukilinganisha na kampeni nyingine ambazo tuliweza kupata chupa 504 kwenye kampeni iliyopita katika kipindi cha wiki moja. Kwa hiyo naona kama mwitikio sasa hivi umekuwa mdogo ukilinganisha na kipindi kilichopita.
Bahati Mohamed Tembo ni muuguzi, anaeleza umuhimu wa watu kuchangia damu.
Langu naitwa Bahati Mohamed Tembo, ni muuguzi, niko hapa Damu Salama. Kwa kweli tunashukuru kwa kitendo walichokifanya ndugu zetu cha kuja kuchangia damu, kwa sababu mchangiaji damu hata kama ni mmoja kwetu sisi ina thamani sana, kwa sababu mtu anaweza akapoteza maisha kwa ajili ya kukosa hiyo hiyo chupa moja aliyoitoa mtu mmoja. Kwa hiyo tunatambua uthamani wao, tunawashukuru wamejitokeza. Kwa kweli kwenye jamii kuna umuhimu sana wa watu kuchangia damu, na hasa hiki kipindi tulichopo cha mwezi wa 12 unakuta shule zinakuwa zimefunga. Kwa hiyo tunakuwa tunawategemea watu ambao vijana ambao labda wanakuwa na kundi fulani, waumini makanisani, misikitini, kwamba ndio tuwaombe wachangie, kwa sababu shule zinakuwa zimefunga. Kwa hiyo upatikanaji wa damu unakuwa kidogo ni mgumu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tupende tu kuwahamasisha na wengine, karibuni sana tuchangie damu, na hasa ukizingatia tuko kwenye kampeni Ya Wizara ya Afya ya kuchangia damu. Imeanza tarehe 14 mwezi wa 12, kilele chake ni tarehe 18 kesho. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa moyo wao, tuwaombe na wengine wote wakaribie kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha.
Nao baadhi ya vijana wamejitokeza kuchangia damu wakiwemo vijana wa Tulia Trust.
Majina naitwa Samuel Mambosasa, ni mwenyekiti wa kikundi inaitwa The Voice, lakini tunafanya kazi chini ya Madam Tulia, tuko chini ya Tulia Trust. Sisi tumejitoa leo kuja kuchangia damu katika hospitali ya wazazi Meta kwa sababu tunajua mama ipo katika jamii kusaidia jamii kwa nyanza mbalimbali, kuanzia elimu, afya na miundombinu. Kwa hiyo hata hii program ni program ya Madam Tulia ambayo ni mbunge wetu na naibu spika wa jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo tuko hapa hospitali ya rufaa ya Meta kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia watu wenye upungufu wa damu. Tunajua damu ni muhimu sana kwa mama wajawazito kwa sababu mama anapojifungua anapungukiwa damu. Pia watoto wadogo wenye upungufu wa kinga, sickle cell, na wahanga wa ajali. Kwa hiyo tunashukuru sana kuwa katika taasisi ya Tulia Trust. Pia kama vijana tunawaasa vijana wengine waje kuchangia damu, kwa sababu unapochangia damu unakuwa umesaidia vizazi vingi au watu wengi.
Kwa majina naitwa Onesmo Yohana Mombolile, ni kiongozi wa The Voice Group, lakini pia ni moja ya familia wa Tulia Trust ambayo iko chini ya mbunge wetu Madam Dr. Tulia na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninafurahi siku ya leo kuja kutoa damu kwa sababu najua ninasaidia wa mama wajawazito, kuna watu wanaopata ajali na watu wengine wenye upungufu wa damu. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wengine, karibuni sana mje mchangie damu kuokoa maisha hasa ya mama na mtoto, na karibuni sana katika kikundi cha Tulia Trust.
Wananchi wajitokeze kuchangia damu kutokana na uhitaji mkubwa wa damu katika hospitali, ambapo ugonjwa wa malaria pia huchangia upungufu wa damu. Kutoka hapa hospitali ya wazazi ya Meta, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.